Maofisa wa kaunti ya Nyeri wanaokabiliwa na tuhuma za ufisadi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo. Maofisa hao walikamatwa jana na maofisa wa tume ya kupambana na ufisadi nchini. Kutaka kupata mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Martin Munene kutoka Nyeri.
Naam, asante sana na unatupata moja kwa moja tukiwa nje ya mahakama ya kaunti ya Nyeri. Niseme kwamba tumeweza kushuhudia tayari maafisa wale wakiwa wamefikishwa mbele ya mahakama, na kwa jambo ambalo limetokea ni kwamba wao watano pamoja na wasimamizi wa wadi wawili wameweza kukana mashtaka ambayo ilikuwa inawakabidhi. Mashtaka yenyewe yakiwa ni moja kwamba maafisa wale waliweza kutumia nyadhifa yao vibaya, na pia vilevile wakashtakiwa kwa kosa la njama ya kufanya ufisadi, lakini wamekana mashtaka yale pamoja na wenzao ambao wale ambao ni wawakilishi wa wodi ama wasimamizi wa wodi ambao wanajulikana kama ward administrators, ambao inadaiwa walipewa kazi bila kufuata kanuni zinazostahili. Wawili hao wakiwa na shtaka la moja kuwa wamepatiana wametafuta kazi wakitumia njia ambayo haistahili. Karatasi ama cheti ambazo walipeana zilikuwa gushi, kwa hivyo basi wakajipata katika tabu. Watano wale pamoja na wale wawili jumla ikiwa ni watu saba wamekanusha madai yale na wakaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 kila mmoja. Vile vile jaji ambaye ni Philip Mutua akasema kwamba kesi ile itaendelea kusikizwa tarehe 9 mwezi ujao. Na kufikia sasa niseme kwamba watano wale ama wasaba wale wakiweza kutoa ile dhamana basi ni watu huru, na watangoja ile siku tu tarehe 9 mwezi ujao ili waweze kujifikisha hapa mahakamani ili kesi iweze kuendelea. Zaidi ya hayo niseme kwamba watu hao hapo jana vile walipokamatwa na EACC, serikali ya kaunti ilijitokeza na kusema kwamba wao hawahusiki kamwe na kesi hii, kwa kuwa ni kesi ambayo ama ni makosa ambayo yalifanyika kwa serikali iliyopita. Vile vile walisema kwamba wao hawafai kulaumiwa ama kidole cha lawama hakifai kuelekezwa kwa serikali ya kaunti, ikisema kwamba ni watu binafsi ambao walifanya makosa yale. Na niseme pia serikali ambayo iko sasa ilikuwa imefika imewafuta kazi watu ambao wanasimamia wadi, lakini wakaja wakafika mahakamani na kazi zao wakaweza kurejeshewa. Kwa hivyo kufika sasa tutakuwa tukifuatilia tu kujua zaidi ya hawa wawili, labda kuna wengine ambao watapatikana na hatia ama makosa, na labda ama watapata kazi au watabakisha ile kazi ama watafutwa. Kutoka kwangu sina la ziada. Kutoka kaunti ya Nyeri nikirejesha studio, mimi ni Martin Munene.